Ya takwimu za kilimo na idara ya takwimu za idadi ya watu, Bureau of Census. Kwa hiyo teknolojia ile tumeileta Tanzania, ili ukiklik table namna hii unapata table ya mkoa fulani uzalishaji wa mahindi mkoa fulani huko hivi, mkoa wa Dodoma uzalishaji wa mtama huko hivi, mkoa wa nani wa Iringa uzalishaji wa alizeti huko hivi. Kwa hiyo kumbe, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaenda kutuzindulia hilo. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaweka na metadata information. Tutaweka dodoso lile kwenye website, kwa maana ya kwamba watakaotumia kuanalyze, kufanya uchambuzi. Na ndio maana kuna wakufunzi hapa na wanafunzi kutoka vyuo vikuu vinavyoshughulika na sekta hizi. Tunapenda wakitoka hapa data hii itakuwa tunasema takwimu ghafi, raw data itakuwa kwenye website. Tayari tumeshaondoa ile security ya data, huwezi kuidentify. Ile 30% ya data hii tutaiweka kwenye website ili wanafunzi waweze kutumia kwa ajili ya dissertation zao na kwa ajili ya wengine kufanya further studies ili kuweza kuinform more decision making ili waweze kuzitumia takwimu hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kusema kwamba kama tunavyofahamu, naomba nitoe habari njema hapa Mheshimiwa. Kama tunavyofahamu, nchini Tanzania serikali ya awamu ya sita itafanya sensa ya sita ya watu na makazi tangu kuasisiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na sensa hii itafanyika mwezi Agosti mwaka 2022. Ni sensa inayokwenda kutoa majibu yanayotakiwa ndani ya sekta hii ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kusema kwamba wizara yako Mheshimiwa mgeni rasmi itapata database, itapata kanzi data ya wakulima wote ndani ya serikali hizi mbili, kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, kwa majina yao na aina ya mazao wanaolima, mifugo wanayofuga na samaki wanazovua. Kwa hiyo tutapata jina la Dr. Albina Chuwa, analima kahawa, yuko kijiji cha Ongoma, yuko wapi. Kwa hiyo zote hizi data hizi zitapatikana. Kwa hiyo ile kazi ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi wizara yako imekuwa inahangaika nayo sasa inaenda kupata majibu. Hatuna shaka na hilo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ni serikali makini na watu waliopewa jukumu hili wako makini na wananchi wote wa Tanzania wako makini. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi hiyo ili tupate kazi data hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya habari njema hiyo, sasa kinachofuata ni kuwaomba watafiti kutoka vyuo vikuu na wengine kwamba baada ya sensa hii kukamilika na sensa ya idadi ya watu kukamilika, basi tufanye kazi ya kuunganisha taarifa hizi zote mbili kwa pamoja ili tuweze kufanya uchambuzi wa kina zaidi, tuweze kupata changamoto nyingine zaidi, ili ukipata changamoto unazitumia kama fursa kuboresha zaidi sekta yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzangu wa takwimu tuliokuwa hapa, sote hatuna budi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo tunategemea kuifanya mwaka kesho Agosti mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio mwanasiasa, ni mtakwimu. Naomba niishie hapo kwa kusema kwamba once again takwimu hizi Mheshimiwa mgeni rasmi utakazokwenda kuzizindua ni takwimu rasmi. Hizi ndizo takwimu rasmi. Idadi ya mifugo utakayoitangaza leo Mheshimiwa mgeni rasmi ndiyo idadi rasmi ya nchi hii. Matumizi ya mbolea, matumizi ya mbegu, matumizi ya wakulima ambao wanajishughulisha na ukulimaji wa ukulima wa pamba na nini. Takwimu zitakazotoa leo ni rasmi kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka kwa sura ya 351. Baada ya kusema hayo.